اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال عز وجل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. صدق الله العلي العظيم. Kuanzia siku tatu zilizopita tulikuwa twazungumzia kitu tunachokiita misamiati muhimu inayotumika katika mada izungumzwao Ramadhani hii. Kwa taufiki ya Mungu tulifaulu kueleza mustalah wa kanuni inamaanisha nini wakati tukinena kanuni za kijamii, neno kanuni la maanisha nini. Pia tukafaulu kueleza neno sunna, na jana tukalieleza neno tarikh. Tumebakisha neno moya ambalo ni mujtama au ijtimaa, sababu mara nyingi ni neno latumika kanuni za kijamii. Nini jamii? Neno jamii ambao kwa lugha ya Kiarabu hunenwa mujtama, asli yake halipatikani neno hili katika Qur'ani. Ukifungua Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho, hakuna mahala Qur'ani imetumia neno mujtama kuita kitu tunachokiita Kiswahili jamii, yani kulenga mkusanyiko wa watu maalum utakaokuja kuueleza. Hakuna matumizi haya. Hata ukirudia zitabu za sera na tarikhi katika zama za kwanza za kuteremka Qur'ani na hata baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hupati katika maneno ya Waislamu wa wakati ule, sawa wawe ni masahaba au wawe ni tabiina, ni second generation ilokuja baada ya masahaba katika karni hizo, pia huwezi kulipata neno mujtama likitumika kwa lugha ya kifikihi. Kwa wasomi wendani wangu watajua, twaweza kunena almujtama laysa mustalahan shar'iyyan wala mutasharri'iyya, laysa mustalahan shar'iyya wala mutasharri'iyya.
Ukiambiwa hunu ni mustalah shar'i, ni kama swala. Swala ni mustalahun shar'i, kwa maana Qur'ani yenyewe ndio imeliweka tamko hili, kaita kitendo hiki. Kwa hivyo ni sharia yenyewe imeweka msamiati huu. Ukiambiwa ni mustalahun mutasharri'i, ni maana mutasharri'una, yani wale Waislamu wa kizazi cha kwanza na cha pili wa mwanzo ndio walounda msamiati huo. Hiyo huitwa ni haqiqa mutasharri'ia au ni mustalahun mutasharri'i. Kwa hivyo jamii haikutumika kwenye Qur'ani na kwenye hadithi neno mujtama, wala halikutumika katika lugha za maulama na Waislamu wa kwanza. Ni neno limekuya katika karni hizi za mwisho likaanza kutumika na Qur'ani nao na Waarabu nao wakazusha, wakatusha neno mujtama wakikusudia maana tutakao kuieleza. Suala, ikiwa kwenye Qur'ani kwingine tuwape hakukutumika kabisa neno mujtama, je, ni maana Qur'ani haihusiki na mambo ya kijamii? Swala kimsingi la hapo, kwa sababu mtu yoyote atakayekuzungumza mada yoyote inayohusiana na jamii hana budi kulitumia neno jamii. Sasa ikiwa Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho ukipeleleza hakuna neno mujtama, hal hadha yani adamu wujudi nadhariya ijtimaiya wa nidhamu ijtimai wa qawaninu ijtimaiya fi alquran? Je, hili lamaanisha kwamba Qur'ani haina mtazamo wa mambo ya kijamii, haina mifumo ya kijamii, wala haina kanuni za kijamii? Tarudi pale yana niliponena na nisiarefushe. Muhimu ni fikra, muhimu ni concept, ni mafuhumu. Muhimu si ina linalotumika kuielezea fikra ile. Muhimu si lugha inayotumika kuieleza fikra ile. Muhimu ni ile fikra yenyewe. Na mara nyingi ukisikia mambo kwenye elimu watu hukwambia haya yamewahi kuzungumzwa na wanazuoni wa karne ya tatu. Waweza kwenda kwenye zitabu za hao wanazuoni wa karne ya tatu, ukatoka ukaja ukanena sikuyaona mimi mambo haya, kwa sababu wewe umeondoka na misamiati ya karne ya 20, wenda kusoma kitabu chenye misamiati ya karne ya tatu, ambao jambo lile lile kama nilivyokuambia leo, sayara wakusudia kingine na kule sayara ilikuwa ikikusudiwa vingine. Hapa katika usomi, na zaidi nazungumza na wasomi, mpaka uwe na hadhari sana, using'ang'ane na tamko kwamba hiki huamkuliwa kadhaa, lazima kwenye kila kitabu kiamkuliwe kwa aina hilo. Kwanza. Pili, poleni kidogo, nataka kuwatia ndani, lakini mambo yana faida. Kwanza hupatikana mafhumu na fikra, ama kwanza hupatikana tamko? Kipi kinachokuja mbele? Angaliani, umeoa, Mwenyezi Mungu amekuruzuku kijana, kijana amezaliwa wa kiume, saa 6 ya mchana, amkuliwe nani? Kila mmoja na ngoja babake aamue. Babake akanena, mimi pia ngoja nimshauri mamangu. Mpaka ikafika magharibi, na mara nyingine akaketi hata siku mbili. Baada ya siku mbili baba akaja akanena, nimemwamkua Muhammad. Neno Muhammad, mimu he mimu dali, hili ndio mimi nakusudia tamko. Tamko hili la mueleza nani? Kijana wa kiume. Kijana alikuweko kabla ya tamko ama alikuwa hako huko? Hata ukaamua usimwamkue ina lolote, kwani huwezi au kijana ukazaa ukaamua usimwamkue ina lolote?
Hatakuweko. Mfano ukaamua ukazaa kijana ukanena mimi huyu mwanangu hana ina. Hana ina. Jamaa watamwandika hana ina, ndio ina lake, sio? Nachotaka kuikifikisha kwenye akili zenu ni kwamba almaana, alfikra, almafhum aqdamu wujudan min allafz. Fikra, maana inaodulishwa, mafhumu ya kitu hutangulia kuliko tamko la lile kitu. Hapa basi sitaki kuingiza kwenye mijadala ya madhhabi, lakini faida muhimu sana. Wakosea wote wote wanaosoma tarikhi ya madhhabi yalianza lini kwa kungojea jina lilitumika lini. Sasa yao ukisoma katika zitabu za historia inayoitwa Tarikhul Madhahibil Islamia, Usuni ulianza lini? Ushia ulianza lini? Utakuta katika historia watu wengi hujaribu kutagua lini kulianza kutumika neno ahli sunna wal jamaa, na wengine wataanza kutumia lini kulianza kutumika neno Shia. Wote wako makosa. Fikra zilikuweko mbee kabla ya kutumika ina. Na ukuwa mtu ni madhhabi fulani haimaanishi ajiita sunni, inamaanisha aamini afkari zinaomfanya kuwa sunni. Sijui tupo vizuri sana. Sasa tuje mathalan aqaidi na fikra ziliyoko kwa ahli sunna na aqaidi na fikra ziliyoko kwa mashia zilikuweko wakati wa mtumi kwa baadhi ya masahaba? Naam, zilikuweko. Si wakati wake, ningeweza kukuthibitishia moja baada ya moja. Je, wakati ule kulikuwa kikundi kile cha masahaba huankuliwa ahli sunna? Alikuwa hawankuliwa ahli sunna, wote walikiankuliwa ashabu Rasulillah. Je, kikundi kile wakati ule kilikuwa kikiamkuliwa mashia? Kilikuwa hakiamkuliwi mashia, wote walikiamkuliwa nani? Ashabu Rasulillah. Lakini fikra zilikuweko ama zilikuwa hakuna? Zilikuweko. Ndio siku moja rafiki yangu mmoja katika mashehe ambao wana imani ya kishia alikuwa ana urafiki sana na bwana mwanafikiri amekufa sasa, Mwenyezi Mungu amrahamu, sisi tukimwambia Big Man. Sasa mara nyingi Big Man alikuwa ana fikra zake za kutumia logic bila ya kuangalia Qur'ani wala nini wala Sunna. Siku hiyo akaenda akazungumza na rafiki yangu akamwambia, mimi mambo fulani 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 siyaungi mkono, haya yanenwao mimi siyakubaliani nayo. Yule rafiki yangu shaka akamwambia, basi wewe uonekana ni mshia. Akamwambia inawezekana, sijui kama. Nataka tu hii fikra, siko kwenye kuingia kwenye mijadala ya kinini ya kimadhahabi. Kwa hivyo usitafute fikra kwa historia ya matamko. Matamko yaweza kuchelewa, yaweza kuwa jana na leo ndio mumezungumza neno demokrasia, lakini filosofi ya demokrasia na fikra za kidemokrasia zilikuweko kutoka wakati wa Ugiriki, lakini kuamkuliwa ina zimeamkuliwa leo. Sijui fikra yangu imefika vizuri sana. Ninachotaka ni nini? Si lazima kwenye Qur'ani kuwa imezungumzwa jamii uzende ukazengee neno mujtama, kwa sababu neno mujtama limezaliwa yuzi na yana. Suala, fikra inayobebwa na neno mujtama iko kwenye Qur'ani ama hakuna kwa lugha nyingine? Hili ndio neno la kimsingi. Iko Qur'ani imetumia maneno kama matano ama sita badala ya neno mujtama. Mfano, imetumia neno jamu. Jamu si mujtama, neno jamu. Sayuhzamul jamu wa yuwalluna ad-dubur. Na ukenda ukifuatilia tafsiri ya hii aya utaona neno jam'i hapa limekusudiwa jamaa minan nas, kundi la watu ambao ndio maana ya jamii.
Mujtama'ul mukafirin, yani hawa makafiri watashindwa na watakimbia, yani jamii hii itashindwa na jamii hii ya Waislamu. Hilo ni neno limetumika katika Qur'an. Mfano hiyo utapata katika Suratul Qamara aya 45. Ukenda katika Suratu Ali Imran 155, Mwenyezi Mungu atuambia innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani innama stazallahumush shaitan. Siku ile kulipopapanwa makundi mawili, kuna baadhi walikimbia katika jihadi. Sasa neno jamu hapa limetumiwa. Jamaani ni muthanna, ni mbili ya nini? Ya jamu. Ile ile sayuhzamul jamu hapa, lakini pale alikuwa kusudiwa jamu watashindwa ni jamu, yani mujtama wa makafiri. Hapa kwa zungumzwa mujtamaul muslimina na mujtamaul kafirin. Kwa hivyo yaumal taqal jamaani, yani jamaatul muslimina maa jamaatil mushrikina. Kwa hivyo neno jamii pia hapa limetumika na litukuzie maana ya nini? Ya jamii. Hono ni mfano. Qur'ani imetumia neno qaum mara nyingine, haikutumia neno jamu, imetumia neno qaum. Na qaumu ni tamko la Kiarabu ambalo halina moya. Kuna matamko ya Kiarabu yana moya yake, kuna na matamko hayana moya. Mfano rijali ni wanaume wingi, moya yake ni nini? Ni rajulun, sio? Lakini qaumu ni watu wengi, haina moya yake. Hizi huamkuliwa ni ismu jami'. Zikiwekwa zimewekwa kwa kutumiwa kwa wingi, kama Kiswahili kinao mambo haya, lakini hizi swanifu ndio huyo kutudanganizia. Ndio utasikia hiyo kuna mali zangu. Hakuna mali zangu. Neno mali ni ismu jamu, litumiwapo mingi. Hakuna mali zangu. Katiti mali yangu na mingi mali yangu. Au mashaka, hakuna mashaka. Shaka moya shaka na shaka nyingi ni shaka. Lakini leo utasikia mashaka, watu wamezifanya nyingi. Ndio kuna ule mzee mmoja katika mashekhe zetu akinitolea hichi kiswa, Sheikh Abdullah Nasir anasema kulikuwa kuna bwana mmoja Tanzania, alikuwa mtu akaye katika Waswahili waliokiua Kiswahili kwa kuzaliwa nacho, si kwa kukipatia digrii. Alitaguliwa safari moja wakati wa Mwalimu Nyerere katika baraza la kuweka misamiati ya Kiswahili, wakafika kwenye suala la shaka na mashaka. Yeye akawa hupinga, hakuna nini mashaka. Mashaka yani mateso, utakatuyua neno lingine hilo. Mashaka gani haya, sio? Yani maudhiko gani na mateso yako? Oh, ni neno lina maana nyingine. Katika kushindana wale wakamuuliza, wale wenye digrii wakamuuliza, kwani ni lugha, kwani nani asema hivi? Akamwambia Waswahili wenyewe ndivyo wanavyosema hivi. Akamuuliza, kwani Mswahili ni nani? Sikiza watu wa zamani waliokuwa na wayuallimuhumul hikma alkitaba wal hikma. Akamwambia ni kila enda uchoni akatukua kopo kutamba. Ndio jawabu alijibu. Shikandia akaenda zake. Simande wenye kunena message imefanya nini? Imepokea. Ule alimuuliza kwani Mswahili ni nani? Akamwambia ni kila tukua kopo chooni kufanya nini? Kutamba. Sasa wa alaikum salam wa rahmatullah. Sasa kuna shaka ni moya na shaka ni nyingi. Mali katiti ni mali yangu na mali mingi ni mali yangu. Hakuna mali zangu wala mashaka. Turudi kwenye mada yetu. Qaumun ni ismu jam'i, haina moya. Watu watatu ni qaumu, watu 10 ni qaumu, watu 100 ni nini? Ni qaumu, watu 1000 ni nini? Ni qaumu. Utakuta neno hili Qur'ani mara nyingi limelitumia kukusudia maana ya jamii, especially wakilizungumza mitumi wenyewe, ya qaumi, ku address jamii yake. Mitumi wote takriban wamelitumia neno hili. Kirudia aya, ima wao wamelitumia kwa nidaa, kwa kuwamkua, yani ya qaumi, au limetumika kwa idhafa, kwa kutegemezwa, qaumu Lut, qaumu Nuh, qaumu Hud, qaumu Saleh, sio?
Zote hizi zinakusudiwa yani mujtamaa wa wakati ule. Mfano Suratu Ibrahim aya ya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, hatukumtumiliza mtume isipokuwa kwa ulimi wa jamii yake. Kiwa ya Kiswahili tutampeka Mswahili, kiwa ya Kiarabu tutampeka Mwarabu, kiwa ni mzungu tutampeka mzungu. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi hiya liyubayyina lahum. Tupo vizuri sana. Liyu lamu ta'lili waita ili, yani yataja sababu ya hilo nini, ili afanye apate kuwafafanulia, yani kuwe na communication ya kilugha. Katika Suratul A'raf, waqala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Waqala Musa liqaumihi, yani limujtamaihi, akaiambia jamii yake. Utapata na aya nyingi ukitaka kuzifuata kwenye Qur'ani zimetumia neno gani? Qaum. Kwa hivyo tumepata maneno mangapi mpaka sasa? Mawili. La kwanza aljamu, la pili qaum, la tatu ash-sha'b au alqabila. Qur'ani imetumia neno kabila na neno sha'b ikikusudia jamii. Pengine utanambia neno sha'b, taifa, la kubali kutumika kwenye jamii. Neno kabila halikubali. Kabila ni watu fulani, sio wanaounda jamii mzima. Ilikuwaje Qur'ani ikatumia neno kabila? Neno kabila ni au adhyaq min almujtama. Sha'b yakubali, sha'b taifa, sha'bu Kenya, sio sha'bu Tanzania, mujtama. Lakini huwezi kunena kabila tu fulani ni nani? Ni mujtama. La, narudi pale pale, isome fikra kwa wakati wake. Mujtamaat badwiya, sahrawia, jamii za kimajangwani ambazo ziliokuja kukutwa na Qur'ani, ilikuwa ni mara nyingi ni jamii zikiundwa kwa misingi ya nini? Ya kikabila. Ilikuwa huwezi kupita kwenye kijiji isipokuwa ni kabila moja tu liketilo hapo, kijiji kizima. Leo ulimwengu umefunguka, globalization, watakuwa kupata jamii ya kabila moja, kupata jamii ya taifa moja leo ntabu. Sababu leo tuishi katika zama za jamii za mseto, sio? Mipaka ya jamii leo imefanywa nini? Imevundwa kiasi leo huwezi kuidentify ukasema hii ni mbee yangu ni jamii ya nani? Ya Kiswahili. Hii mbee yangu ni jamii mfano ya Kijaluo. Hii mbee yangu ni jamii mathalan ya Kikamba. Kila mahala watu waishi katika hali ya nini? Ya mseto. Lakini zamani ilikuwa kuna watu wakiketi kabila lao peke yao mpaka wakafa katika dunia hii, hawayaona mtu mwingine wa kabila lingine, hawayamuona hata sura, hata hawayui kamwe kama kuna kabila lingine. Ndio Mwenyezi Mungu akatumia neno kabila kulingana na wakati ule, akimaanisha jamii. Ya ayuhannas, sio inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Na wapa ushahidi wa neno sha'bi limetumika wapi na kabila limetumika wapi. Tukawajalia nyinyi ni mataifa. Shu'uban ni wingi wa nini? Wa sha'ab. Na qabaila ni wingi wa nini? Wa kabila. Kabila tu ni moya, qabaili ndio mengi, shu'ub ni nyingi, sha'bi ndio moya. Qur'ani imetumia neno qarya. Qarya, asli ya neno qarya ni kijiji, au kwa lugha za kizamani kifasiriwa kitongoji. Asli ya neno qarya. Kuna Madina ni mii mikubwa kama town, ndio huitwa Madina. Kisha kuna qarya. Ingawa Qur'ani haikutumia qarya kwa maana ya leo ya village. Napenda narudia pale pale, usende kuifasiri Qur'ani kwa mitazamo ya kikatiba yako. Ifasiri Qur'ani kwa mitazamo ya zama Zake. Kwa hiyo wa ila Maka si qarya, Maka si village. Maka ni nini? Ni Madina. Lakini Mwenyezi Mungu ameiita nini? Qarya. Bali ameiita ni mama wa nini? Wa vitongoji. Ndio maana ya Ummul Qura. Ummul Qura ni Maka, mama wa vitongoji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja ashabul qarya, ahlul qura. Qura ni nyingi. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, ambayo ni kanuni ya kijamii imefungamanishwa na qarya, nitakuja kuizungumza. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama. Lau watu wa jamii, waweza kufasiri hiyo, lau jamii itakuwa na sifa hizi itapata mapato haya. Hadha kanun. Mfano, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Hii pia ni kanuni ya kijamii, tutakuja kuizungumza. Mungu haangamizi umma mpaka wafisadi waeneze ufisadi. Amarna hapa si amri kama ya kuswali, usiende kufasiri kwamba Mungu ndo huambia matajiri eti ni ufisadi. Amarna hapa ni amrun takwini ijtimai sunani, yani muundo wa kijamii husababisha hivyo. Ukiona fasadi imezidi, israfu zimezidi, uharibifu umezidi, jua mwisho wa hiyo jamii kupanda mwamba haiko mbali. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Mutrafiha ni ile mabwanyenye kwa lugha za kikwetu, sio? Amarna mutrafiha fafasadu fafasaqu fiha fahaqa alayhim fadammarnaha tadmira, tukadestroy kisha kabisa. Mwenyezi Mungu asema hapa kumetumika neno qarya kwa maana ya jamii. Mwisho, neno lilotumika katika Qur'ani ambalo laweza kukusudiwa maana ya jamii baada ya jamu na qaumu na sha'bu na kabila na qarya ni neno umma. Neno umma. Mwenyezi Mungu atuambia kuhusu Bani Israila, waqatta'nahum 12 asbatan umama, katika Suratul A'raf tuliwagawanya makundi 10 na ngapi? 12 Bani Israila, na kila kundi lilikuwa ni umma, lilitoa jamii. Katika Suratul Qasas Mwenyezi Mungu atuambia, nafikiri ni Nabii Allah Musa ama ni Shuaibu, walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun. Nabii Allah Musa alipofika katika mai ya Madian alikwenda akapata watu, jamii ketizie pale. Yeye alikuwa hupita ni mgeni. Mwenyezi Mungu ameiita jamii ile iliyoishi pambizoni mwa ule mto wa mai, ameiita umma, kwa maana mujtamaan. Utakuta katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametusifu sisi Waislamu akatuambia wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Sio? Katika Suratul A'raf Mwenyezi Mungu ametuambia walikulli ummatin ajaluha. Katika Suratul Ra'd Mwenyezi Mungu atuambia kadhalika arsalna fi ummatin qad khalat min qabliha umamun. Na mifano ni mingi, sitoendelea zaidi ya hapa. Natija, katika Qur'ani hakuna neno mujtama, lakini katika Qur'ani iko fikra na mafhum inayokusudiwa na neno mujtama, na Qur'ani imetumia matamshi yake tofauti na tamshi hilo, na ni haya niliyoyahesabu. Mara nyingi ukiyaona hapo ndani kwa zungumzo wa mambo ya nini, ya kijamii. Lakini ilipokuwa ulimwengu wetu wa leo ni ulimwengu wa neno la jamii, na ukinena mujtama ndio watu kila mtu ufahamu haraka. Sisi tutatembea na neno la nini, la mujtama. Lakini tukirudi kwenye Qur'ani tutajua twenda kwenye aya zenye neno qaumu au zenye neno umma au zenye neno qarya mpaka mwisho. Nini neno mujtama?
Wasema katika lugha ya Kiarabu neno mujtama, ijtamaa, limetukuliwa kwa neno jamu. Asli yake ya kwanza ni jamaa, yajma'u jam'an, amekusanya, na jamu ni mkusanyiko, kisha likaitwa mujtama. Na ijtamaa, wataalamu wa lugha wanena ni kinyume na neno tafarraqa. Tafarraqa ni zitu ziloketi mbali mbali, ijtamaa ni zitu zilokuja pamoja. Mfano sasa yao ukangia msikitini, mmoja uketizie kule, mmoja uketizie kule, mmoja kule, mmoja hapa, mmoja kule, ukawaambia ijtamiu, nataka kuwaambia kitu. Kwa hivyo watakuya wote mpaka mutakurubiana. Pale mkikurubiana mutaambiwa ijtama'tum. Hata akiingia mtu mwingine atanena malakum ijtama'tum, munani jamanini mmekusanyika namna hiyo? Kama ule mbedui alotuswa na farasi kwenye balagha, katika shairi moja linalosomwa katika kufundishwa, ukitaka kuwa mtu wa fasaha na balagha, tumia maneno ya tamka ya kubalio kutamkika kirahisi. Usipende kwenda kutafuta mavokabulary mpaka mtu akete atwali usiku kucha kuweza kulitamka. Ndio huambiwa katika shairi moja lisokuwa na ufasaha ni ule mbedui alikuwa amepanda farasi akatuswa, kapigwa na tiati. Sisi tunasema punda, sio? Jamaa wakamzunguka akanena maneno, yani fajtamau, wakamzunguka akanena maneno yake maarufu, malakum takaakatum alayya katakaakuikum ala dhi jinna ifranqiu. Tupo vizuri sana. Sasa shairi hii nikikupa mpaka uende ukaitwalima ndio kuweza kuinena haraka. Au maneno haya, malakum takaakatum alayya katakaakuikum ala dhi jinna, ni kama ile kikuku kike keupe kwako kiko, sio? Huwezi kulinena haraka. Na wengine ni wale wanenao wa qurba qabri harbin qabrun, sio? Walaysa qurba qabri harbin qabrun. Sasa ifranqi aliwaambia malakum takaakatum, wa takaakaa fi lugha al-arabia inamaanisha ijtamaa, yani munani mumenikusanyia takaatum alayya kajtimaikum ala dhijinna, kama mnavyomzunguka mwandazimu. Sheikh, mimi na akili yangu, lakini mtu anaangalia shughuli zake. Ifranqiu yani ibtaidu. Hili ndio neno ijtamaa katika lugha. Katika ufahamu wa watu wa kawaida, kabla hatujaenda kwenye elimu, katika ufahamu wa watu wa kawaida, ukinena mujtama, mara nyingi kila mtu afahamu wakusudia fia minan nas, kikundi cha watu ambao wanaishi pamoja, ima katika mtaa au katika kijiji au katika mui au katika nchi au katika kara nzima. Huu ndio ufahamu. Mfano ukinena mujtamaa wa Mkomani, mujtamaa wa Langoni, mujtamaa wa Shela, mujtamaa wa Matondoni. Ya kwanza wewe umekusudia kundi la watu linaoishi katika mtaa mmoja. Ya pili umekusudia kundi la watu linaoishi katika kijiji kimoya. Lakini unaweza ukapanuka zaidi ukanena mujtamaa Lamu, jamii ya Lamu. Sasa umekuja katika Madina. Na waweza ukapanuka ukaenda kwenye mkoa, na waweza ukapanuka ukaenda kwenye nchi, na waweza ukapanuka ukaenda katika dunia nzima ukanena almujtamau albashari, jamii ya kibinadamu. Na waweza ukatumia dini, mujtamau almuslim, mujtamau almasihi, mujtamau albodhi, mujtamau, waweza ukatumia siasa, almujtamau demokrati, almujtamau alishtiraki, zile zama za kisiasa zote hizi ni jamii, na hivi ndivyo inavyofahamika. Muhimu mmoja tu, unapolenga kuwaita watu wa mtaa au wa kijiji au wa fikra pia, waweza kuwa kimasafa waishi mbalimbali, lakini washirikiana nini? Kiideology. Ni lazima upate wajhun jamia, wanasema wajhun jamia, upate kitu kinachowakusanya mpaka wakastahiki kuitwa nini? Mujtama. Ima washea ardhi au washea nini?
Ada na desturi na culture, washare lugha, washare ukabila, washare philosophy fulani ya kisiasa. Almuhimu lazima kuwe kuna kitu washirikiana kinachoweza kuwafanya wazingatiwe kwamba wao ni jamii moya. Mpaka hapa haya maneno ndiyo yanaofahamu kila mtu akisikia neno nini? Jamii. Lakini twende kwenye elimu yenyewe ya ijtimai sasa. Na napenda tusitanganishe fahamu zetu za kawaida za barabarani na fahamu za nini? Za kielimu. Nini neno mujtama? Mungu atatusaidia. Katika mahala pagumu ambapo pamekula wakati wangu kupafikiria tapaingia vipi ili nije kwenye level watu wote waweze kunifahamu, lakini tapiga mifano kwa kadri yakifahamika falakal muradi, hayakufahamika ima mwenye kueleza na upungufu ama mwenye kusikiza chombo hakijaweza kupokea. Kiti kwani kiti cha mbao tukiweka hapa mbele yetu, tamani saa nyingine tufanye mambo practical, so kitukue kiti ama kitanda, pakihitaji hichi kiti. Kabla ya kuwa kiti kilikuwa nini? Kilikuwa zibao na misumari, sio? Zimekatwa katwa zibao, kukatengenezwa maguu manne, kukatengenezwa na zile za kushapata, za kuzibilia na za kutegemea, kukapigiliwa na misumari na glue, kikaunda kikawa nini? Kiti. Mwenye zibao akinena taka zibao zake, kiti kitabaki? Angalia, nataka muangalie nadhara falsafia hapa dakika. Kila unachokiita kiti kuna ujudi mbili pale mbele yako. Kuna zitu zingapi? Ziwili. Kuna murakkabun bima huwa murakkabun, kuna na ajza bima hiya ajza. Ule unaouita ukuta, kuna ukuta kama ukuta, kuna na bloki na smiti na nini na toka, sawa, na chuma. Lakini ukiziondosha ajza, ukuta uko. Lakini ukiondosha ukuta, ajza ziko ama haziko? Ziko. Tupo vizuri sana. Sasa hal lilmujtama'i wujudun? Wana ijtimai kwanza wameuliza suala hilo, kiko kitu huitwa jamii? Tupo vizuri sana, kwa sababu jamii ni muundo wa nani? Wa mimi na wewe na ule. Kila mmoja akiamua kuondoka, iko jamii. Kwa hiyo aliyoko ni mimi ama ni jamii as a individual, na wewe as a tulioko mimi na wewe, lakini kiko kitu huitwa jamii? Hakuna. Niwapeke kwenye math kidogo, mifano itakuwa wazi zaidi. Triangle. Hizi zinaitwaje zile shape, sio? Chora, tengeneza shape yoyote hapo kwenye ardhi uloketi kwa kutumia zijiti. Kakupa zijiti za kuti mimi zingapi? Zinne. Nikakwambia tengeneza shape utakayo. Ukatengeneza, ukakiweka kimoja namna hii, kimoja namna hii, kimoja ukakiweka namna hii. Itaunda shape gani? Muthallath, triangle. Kwa hivyo pale kuna zijiti, kuna na nini? Kuna zitu zingapi pale? Kuna zijiti za kuti, kuna na shakli twaiita nini? Triangle. Kitu kuwa mwenyewe zijiti zangu triangle iko? Tupo vizuri sana? Hakuna triangle. Triangle ni kitu kimeundwa tu na imagination yako ilipoketi. Ndipo yale nikawaambia ukaweza kwenda ukalala nyumbani, huyu umekushika mfano yao, ukishakufuturu panda sakafuni, lala kwa tani, uangalie mbingu, zile nyota waweza kuziunda bismillahi, waweza kuunda Allah, bora upate makini na uwe umeshiba uzuri na huna stress. Umefahamiana? Waweza ukamuunda mtu pia ukitaka, ukatoa pua, ukatoa kadhaa, lakini zilioko pale mbinguni ni nini? Iko pua? Ni just ni imagination yako. Sasa mjadala mkubwa ulioko kwa wataalamu wa kijamii ni hunu kwanza, halil mujtama lahu wujudun au laysa lahu wujudun? Ikiwa haupo, Haina haja uzungumze kanuni za kitu ambacho hakipo. Kanuni tunazungumzia kitu ambacho kipo. Haya mambo marefu sana. Sitaki kuingia kwenye dalili za kifalsafa kuthibitisha huko ama huko, lakini majority wa wataalamu wa kijamii wa Kiislamu na wengine wasiokuwa Waislamu wasema iko kitu chaitwa jamii, kiko, ingawa ujudi wake ni ujudi tabai. Niwape mifano mingine. Zitu zilioko hapa duniani zisifiwao kwa sifa ya maujud. Poleni, nimenibidi niende kwenye falsafa kidogo tuyaweke wazi. Ziko aina ngapi? Mbili. Kuna zitu kuwepo kwake zajitegemea zenyewe, kuna zitu kuwepo kwake paka kupatikane kingine zitegemee kingine. Mfano, ujudul baiti, hii nyumba kuwepo haitaki kitu kingine, yenyewe ipo. Lakini rangi, urefu, ufupi ni zitu haziwezi kuwepo isipokuwa ndani ya zitu zingine. Utasema kamba ndefu, mti mrefu, lakini huwezi kuniletea urefu wenyewe peke yake. Tupo vizuri sana? Utasema ukuta mweupe, kandu nyeupe, kofia nyeupe, lakini huwezi kuniletea weupe wenyewe bila haukutegemea kitu kingine. Tupo vizuri sana? Mtu mnene, mwingine mwembamba. Wembamba na unene utakuwepo kwa kutegemea zitu zingine, lakini huwezi kuniletea wembamba na unene wenyewe peke yake ukaniambia hunu ndio unene. Upo? Tumeelewana vizuri sana? Na mifano ni mingi ha? Mifano ni mingi sana. Hizi katika falsafa wanaziita wujudun aradhi. Zile za kwanza katika falsafa zinaitwa wujudun jauhari. Kullu ma huwa mawjudun fi nafsihi fahuwa jauhar wa kullu ma huwa mawjudun fi ghairihi fahuwa arad. Wasema hivyo. Umeelewana vizuri sana? Kivuli ukitokuweko wewe hakiko, lakini kipo ama hakiko? Waweza kunena kivuli hakuna? Ha? Simama kwenye jua, jua likupija upande wa pili, kila mmoja apitao ukiona nini kile? Ni kivuli. Ukiona shekhe kile kivuli, lakini halamuondoshe mwenye kivuli, kivuli kitabaki. Basi ujudul mujtama kiasi fulani, kitu jamii kiko kama vile kunapopatikana kitu kinachoitwa urefu, na kama vile kunapopatikana kitu kinachoitwa nini? Unene, na kama vile kunapopatikana kitu kinachoitwa moto na baridi na huparuza na kigumu na laini na mwisho. Hizi zote ni mafahimu ambazo hakuna, lakini pamoja kwamba si kwamba hakuna, ziko, lakini kuweko kwake zategemea vitu zingine, lakini zina hukumu, na lau zitaondoka hukumu ile itabadilika. Hunu ukuta umepigwa rangi gani hapa? Nyeupe. Ukiiondosha nyeupe, kuna mambo yalikuwa yaweza kufanyika kwenye ukuta hayafanyiki tena. Ndo na projekta yako upige kwenye ule ukuta, ni ukuta uoneshao ile projekta ama rangi nyeupe? Wa ila piga rangi nyeusi. Naambia muhimu ni ukuta ustadhi, hakuna kitu cheupe, ulioko ni ukuta. Ulioko ni ukuta. Mbona kukiondoka hii rangi kuna mambo nayo huondoka? Tupo vizuri sana? Leo huwezi kupiga moving yako kwenye ukuta wakati imeondoka rangi nyeupe kukatoa athari. Kwa hivyo rangi nyeupe ipo ama hakuna? Inao athari ama haina? Inao kanuni zake ama haina? Yatoa kanuni tofauti ikiweko ama haitoi? Fakadhalika almujtama, hivyo ndivyo jamii ilivyo. Watu wapo mbali na jamii ipo lakini jamii yafuata mujtama na nini. Wakati umenimalizikia, tupumue leo, nendeni tukachemshe hizi. Kesho insha Allahu taala tutarudi tena tuzipige msasa na tuendelee mbele. Sikutaka kusimama mambo haya, lakini ni muhimu sana muyayue mambo haya.
Si kwa sababu ya kuonesha misuli ya kielimu, ni kwa sababu yatawafaa kesho kufahamu mambo mingi tutakao kuyazungumza hapa, na hata kufahamu mambo mingi yanayohusu itikadi zenu na Uislamu wenu. Zajengwa kwenye misingi hii. Suala mafupi mafupi katika wakati uliobakia. Mtu amenitumia suala, ameniambia, ustadhi, mimi nina mwanangu mtoto apata miaka 3 ama 4, ana tabia ya kuniuliza maswali kuhusu Mungu. Uko wapi? Ni mkubwa kiasi gani? Ni rangi gani? Mfano maswali kama haya. Sijui nimjibu vipi na hucha nisiingie madhambini. Kitu tumeelewa swali. Naomba nasaha, ajibiwe vipi? Si kijana tu wa miaka 3 wala 4, hata watu wazima si wote wawezao kupokea majibu ya sawa moja kwa moja. Kuna baadhi ya mambo yataka akili zimezoviva na zimezopata misingi ya kuelewa. Siku moja kuna bwana alikwenda kumuuliza Imamu Ridha, sikilizani sana, na mimi hupenda kwenda deep, ukiwa hukuyaweza ni hatia. Alikwenda kumuuliza Imamu Ridha, Mungu uko ndani yetu ama sisi tuko ndani yake? Leo kama uliona zito swala hilo, sikize swala ulizwa na mtu mzima hivi sasa. Mungu uko ndani yetu ama sisi tuko ndani yake? Imamu Ridha akamwambia hatuko ndani yake wala hako ndani yetu. Akamwambia itakuwaje? Akamwambia umewahi kusimama kwenye kioo ukaiangalia? Akamwambia naam. Akamwambia wajiona wewe ndani ya kioo? Akamwambia najiona. Umo ndani ya kioo ama kioo kiko ndani yako? Tupo vizuri sana. Wewe uko ndani ya kioo ama kioo kiko ndani yako? Nijibuni. Hakuna lo, wewe huko ndani ya kioo wala kioo, lakini wewe wajiona ndani na kioo cha kuona wewe uko ndani. Hivi ndivyo Mungu alivyotangamana na sisi. Allahumma salli ala Muhammad. Popote tulipo twa reflect nini? Wa fi kulli shay'in ayatun ala annahu wahidun. Ndio ile sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Chochote ukishikacho cha kuonesha Mungu. Ndio wengine wamekuja kufahamu makosa, wamekuja kuwachapa mafilosofi. Unena ati mafilosofi, unena hata haya majiwe ni Mungu. Ifahamu theory vizuri sana ya wahdatul wujud. Kila kitu unachokishika mkono cha kuonesha nani? Mungu. Kama kioo, ukilishika jiwe hukuonesha nani? Yani kuna aloliumba. Ukimshika, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali. Na sisi pia tuweza kunena wa ila al-zizigo wa ila al-jahazi, zote hizi kama lao tunataka kutunga Qur'ani yetu. Ndio ule mama mtu mzima alokuwa akisukuma kiwe cha kusaga unga, akaja mtu akamuuliza, mama kizere meno hana. Akamwambia wewe muamini Mwenyezi Mungu? Akamwambia naam. Akamwambia kwa dalili gani? Akamwambia jiwe langu hili. Kwa vipi? Akanena kilisukuma hutembea, kiliwata usimama. Tupo vizuri sana? Kilisukuma hutembea, kiliwata. Kwa hivyo hunu ulimwengu wazunguka ama hauzunguki? Utazunguka wenyewe, kuna mwenye kuusukuma. Umeziona logic zilokuweko? Ndio ule mbadui mwingine mtungaji ngamia alokwendewa akaambiwa wewe muamini Mungu? Akanena ndio na muamini. Dalili yako? Akamwambia alba'ratu tadullu ala alba'ir wa atharu alaqdami tadullu ala almasir fahal samaa'un dhatu abrajin wa ardhun dhatu fijajin ala yadullani ala as-sami' albasir. Amwambia mimi katika kutunga kwangu ngamia, kipita kiona shonde la ngamia hunena kuna ngamia amepita. Tasema umepita kwa huku bana, haya mavi yao. Kiona nyayo tanena umepita kwa huku. Kwa hivyo ikiwa nyayo hunionyesha ngamia uko wapi, mavi hunionyesha ngamia uko wapi, hizi mbingu na nyota zote na ardhi na yote yaliyomo ndani haiwatoshi ni kuwa ni dalili kuna aloziumba? Tupo vizuri? Turudi kwenye suala. Mtukue kijana vizuri, si lazima Jibu, kila jibu liwe la ukweli. Si lazima liwe la ukweli na si lazima liwe la urongo. Laweza kuwa si la urongo na laweza kuwa si la ukweli, lataka muda kungoja aweze kuupokea ukweli. Niliwatolea story ya mzungu mimi siku moja hapa, na rafiki yangu alitolea story hii huko hapa hapa msikitini. Mzungu alikuwa fuetene, mwanamke mtu mzima na kijana chake kitoto, wakipita ndiani hapa Amu, wakadirika punda upana. Punda mwanamume humpaa punda mwanamke, kama kawaida yetu tuyaona sisi. Yule mtoto mdogo wa miaka miwili mitatu akamwambia, mami, wafanya nini wale? Kama wewe ungelimjibu nini? Siangalie hapa, tana nao. Alimwambia watengeneza mtoto. They make a baby. Ipo vizuri sana. They make a baby. Ni ukweli mtupu no? Wale tendo walifanyalo matokeo yake yaweza yakapatikana kijana, lakini malengo yake si kijana. Ni wachache wafanyao lile tendo kwa kutaka kuzaa. Kuzaa matokeo. Kwa hivyo ndugu yangu, hikma, mtukulie utaratibu, mpe kwa kadiri ya akili yake, usimrukie, mpe nafasi ya kuulize. Na mara nyingine mwambie kuna mambo baba huwezi kuyafahamu kwa sasa, yape muda, utakuja kuyafahamu baadaye. Kuwa mkweli na yeye, usitake kumnyamazisha. Kuna tofauti kuwa na mkweli na kijana katika kumjibu. Usitumie majibu ya kukimbia kero ya kumnyamazisha. Mjibu aendelee kukuuliza, akukere, mjibu lile lile, mwambie utakuja kufahamu baba, usimrukie. Awezalo kufahamu mpe mifano, kama Imamu Ridha alitoa mfano wa nini? Wa kioo, kila mtu akafahamu. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu namaliza, maswahaba walitoka wakenda, ama ni wale Makureshi, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu mwezi mbona tarehe kwanza huanda mwembamba, ukakua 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 mpaka ukawa Badri, kisha ukapungua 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 mpaka ukarudi ukawa mwembamba. Ni nini? Swala kwa kuulizwa Mtume kabla ya miaka 1400, wayasalunaka anil ahilla. Mtume hakuwajibu. Akamjua ile swala halikujibiwa. Kwa nini halikujibiwa? Walikuwa wakati ule hawajaweza kulipokea jawabu. Kwa sababu sikiza jawabu, kul hiya mawaqitun, ndio kama hiyo, they make a baby. Hii mwezi kuwa mtoto na mkubwa ni huwajulisha nyinyi tarehe. Hujaniambia nitaka kujua kwa nini ulikuwa mkubwa na kwa nini ulikuwa mtoto. Sitaki kujua kwamba ukiwa mkubwa na mtoto sisi hupata kujua tarikhi. Hakujibu kwa nini huwa mkubwa, alikuwa angiwe na wao kwenye mambo ya kifalaki na ya kijiografia, na kwamba hunu ulimwengu ndori, wale ya kuambiwa yangu mwanzo ni yale wataweza kuvumilia kuya kuelezwa. Ikiwa karne ya 16 kina Galileo wamekuya kuuawa kwa sababu ya kunena ulimwengu ni dori, tarajia kabla ya hapo kwa miaka 1000 mtume alikuwa kunena ardhi ni dori, kungelikuwa na kizaazaa gani? Kwa hivyo walikuwa hawajaweza kupokea fikra ya ardhi ni dori, na hunu mwezi hupingwa katiti ule, na mwezi haung'ari, ung'arao ni nini? Ni jua. Mwezi wa reflect mwangaza kutoka kwenye nini? Kwenye jua. Kwa hivyo ule mwangaza kiwa haupati kupiga wote ule mwezi, kile kipande kipijwacho ndio tukionacho sisi hung'ara. Haya mambo waweza kupokea ilikuwa wakati ule. Wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas. Alikuuliza baba kisufuria nini? Mwambie hulia. Usianze kumwambia hutengezwa kwa aluminium ukafanywa kadhaa. Mwambie kazi yake nkulia. Wassalamu alaykum. Allahumma adkhil ala ahli alqubur as-surur. Allahumma aghni kulla.